Shukurani ya pili ni ya kwenu, pamoja na majukumu mengi mliokuwa nayo, lakini leo jioni hii mmediriki kuacha mambo hayo, mmeacha mambo yenu, mmeacha majukumu yenu, mmediriki kukusanyika katika eneo hili kwa ajili ya kuhudhuria mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Ndugu zanguni, kwa niaba ya Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru sana. Jipigieni makofi kwa kuhudhuria mkutano huu. Ndugu zanguni, leo tarehe 15 mwezi wa 10, ninayo heshima kubwa sana kusimama mbele yenu kuwaomba kura nyingi sana. Itakapofika siku ya tarehe 29, itakuwa siku ya Jumatano kama leo, tafsiri yake wiki mbili zijazo, muweze kujitokeza na kwenda kumpigia kura nyingi Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwa Dr. Samia tafadhali. Lakini kipekee nisimame tena mbele yenu kuwaomba sana, siku hiyo baada ya kumpigia kura Daktari Samia Suluhu Hassan, utashika karatasi yako ya pili ya kumtafuta mbunge wa jimbo la Mafia. Ndugu zanguni, niwaombe sana kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, mwende mkanimiminie kura nyingi sana mimi ndugu yenu Kipanga. Tafadhalini sana ndugu zanguni, jipigieni makofi kwa kazi hiyo ya tarehe 29 tafadhali. Lakini jambo la tatu, amesimama mzee wetu, amesimama ndugu yetu, amesimama kijana wetu Jongo, ameongea hapa. Jongo mnamfahamu vema, mmemzaa nyinyi, mmemlea nyinyi, mmemkuza nyinyi, mmemsomesha nyinyi, lakini yote kwa yote leo Jongo anaishi kwenye kata hii ya Ndagoni. Niwaombe sana siku ya tarehe 29 kila mmoja wetu ahakikishe anatoka nyumbani kwake na mwenza wake na mwanawe na mkwewe na baba yake na mama yake kwa ajili ya kwenda kumpigia kura nyingi mzee Jongo. Tumpigie makofi mengi tafadhali. Wazee wangu, ndugu zangu, mimi sura yangu sio ngeni sana kwenu. Nimeishi na nyinyi, nimefanya kazi na nyinyi kipindi cha miaka 5 iliyopita. Mengi mmeyaona, mengi mmeyashuhudia, yale yaliyofanywa na Chama cha Mapinduzi, yale yaliyofanywa na usimamizi wangu binafsi katika jimbo hili la Mafia. Leo tunapokuja kusimama mbele yenu kwa ajili ya kukiombea ridhaa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tuna hoja ya kusema, tuna mambo ambayo yamefanyika na tuna mambo ambayo tunahitaji kuyafanya miaka 5 ijayo. Kwa hiyo leo ndugu zanguni, tutadonoa donoa tu kwa sababu mambo ni mengi. Bahati nzuri Jongo amezungumza hapa, mwenezi wetu amezungumza, na mimi nilikuwa sitaki kuwachosha kurudia yale waliozungumza wenzangu. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Niseme nisiseme? Wataweza kweli? Wataweza kweli kushindana nasi hata wakiungana matusi kututukana? Dr. Samia rais wao, Kipanga bunge lao, Jongo diwani wao. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Jongo amezungumza habari ya elimu hapa, akagusia gusia kidogo tu yale yaliyofanyika kwenye kata ya Ndagoni, wazee wangu. Lakini ndugu zanguni, yajayo yanafurahisha. Makofi mengi tafadhali. Ndugu zanguni, mwaka 2020 wakati mimi mliponipa ridhaa ya kuwatumikia kama mtumishi wenu, ya kuwatumikia kama mwakilishi wenu katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, niseme nisiseme? Hapo vipi? Kwenye sekta ya elimu, elimu hii ya msingi nilizikuta mimi ambazo mliishi nazo nyinyi, shule za msingi 32. Hapo vipi?
Lakini hazikuwa shule. Ilikuwa haina tofauti kati ya shule na mabanda ya kufugia kuku. Uongo uongo? Leo ndugu zanguni, ndani ya miaka 5 ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, ndani ya miaka 5 ya usimamizi mahiri wa Chama cha Mapinduzi, ambao na mimi nikiwemo humo ndani, naomba niwathibitishie na niwaletee taarifa, hakuna shule hata moja ya msingi, hata moja ambayo haijajengwa. Hakuna shule ambayo haijakarabatiwa. Hakuna shule ambayo haijaongezwa miundombinu. CCM oye! Ukenda hapa Chunguruma kuna kazi imefanyika ndani ya miaka 5, na naomba niwape taarifa, kuna mzigo mwingine tumeleta pale kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mengine mapya. Kazi inaendelea pale, kazi ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tupige makofi mengi Dr. Samia. Lakini ukenda Gonge kuna kazi imefanyika, ukenda Dagoni kuna kazi imefanyika, ukenda Kilindoni kuna kazi imefanyika, ukenda Baleni kuna kazi imefanyika, ukenda Kirongwe kuna kazi imefanyika, ukenda Kanga kuna kazi imefanyika, ukenda Jibondo kuna kazi imefanyika, nenda Bwejuu kuna kazi imefanyika kule Bwejuu, kwenye shule ya Bwejuu. Shule ya Bwejuu haina tofauti na shule yoyote ambayo iko London au iko kule Marekani. Hapo vipi? Kazi ya mikono ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Hivi tuna cha kumlipa mama huyu sisi zaidi ya kutoka tarehe 29 kwenda kumuunga mkono kwa kura nyingi za watu wa Chunguruma? CCM oye! CCM oye! Niseme nisiseme? Kwenye shule hizi za msingi tulizikuta 32, lakini naomba leo niwaambie Dr. Samia alileta fedha kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya za msingi, na nitayataja maeneo ambayo kulikuwa hakuna shule za msingi, hivi sasa shule za msingi zipo na zinafanya kazi. Hapo vipi? Mshafika Sikula? Wale wenyeji wa Sikula wapo hapa? Mshafika Sikula eh? Tumekwenda kugonga shule ya msingi pale Sikula. Hapo vipi? Ya ngapi hiyo? Ya kwanza hiyo, si ndio? Mmefika Kigamboni. Pale Kigamboni eneo la Mlambani huku kuna shule mpya ya msingi imejengwa. Hapo vipi? Mmekwenda Kilimahewa. Kule Kilimahewa kulikuwa hakuna shule ya msingi mpya. Ilikuwa kule Kilimahewa ya zamani ambayo watoto walikuwa wanarundikana kwenye madarasa yale. Darasa moja ilikuwa inaingia wanafunzi zaidi ya 60, zaidi ya 70. Daktari Samia ameleta pale zaidi ya milioni 400, imekwenda kujengwa shule ya msingi mpya eneo lile la Kichangachui kule eneo la Kilimahewa. Shule ya ngapi hiyo? Lakini umekwenda Mwawani, watoto wetu wa Mwawani kule kata ya Baleni, wakati wa masika, wakati wa kiangazi walikuwa hawawezi kuja shuleni Kifinge wala shuleni hapa Baleni. Dr. Samia amejenga shule eneo la Mwawani, tayari shule imekamilika, mwakani watoto wetu wanakwenda kusoma pale. Hapo vipi? Ya ngapi hiyo? Pale Sharaza mnapajua, watoto wetu kutoka Sharaza walikuwa wanatembea umbali mrefu kwenda kule Kirongwe. Daktari Samia ameleta fedha, imejengwa shule eneo lile la Sharaza karibu na sekondari ile ya Nyamvula, shule imekamilika na inatoa huduma. Ya ngapi hiyo? Kwa hiyo ukichukua 32 ukijumlisha 5 unapata shule ngapi? Kwa hiyo Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka 5 amejenga shule za msingi mpya ngapi? 5, ukijumlisha na zile 32 ambazo zimeboreshwa kabisa, zinakuwa shule mpya kabisa katika wilaya ya Mafia 37 ambazo hazina changamoto yoyote. Hapo vipi? CCM oye! Niseme nisiseme? Niende sekondari. Mwaka 2020 wakati mimi mnanipa ridhaa ya kuwatumikia katika wilaya hii ya Mafia kama mbunge wenu, tulikuta kuna shule za sekondari 6. Kata ya Ndagoni ambao leo tupo kulikuwa hakuna shule. Kata ya Jibondo kulikuwa hakuna shule ya sekondari. Leo ndugu zanguni, naomba niwape taarifa kazi kubwa aliyofanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Naomba niwape taarifa kuwa sasa Katika wilaya ya Mafia hatuna kata ambayo haina shule ya sekondari. Tunaofanya sasa ni kuhakikisha kwamba tunaongeza idadi ya shule za sekondari. Mwaka 2020 tulizikuta shule za sekondari 6. Leo 2025, baada ya miaka mitano, ndugu zanguni, wilaya ya Mafia ina shule za sekondari 11. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Nitaje kulikojengwa? Shule ya kwanza imejengwa katika kata hii ya Ndagoni. Hapo vipi? Ya ngapi hiyo? Shule ya pili imejengwa katika kata ya Jibondo. Ya ngapi hiyo? Shule ya tatu imejengwa pale Kilimahewa pale inaitwa Rapta. Ya ngapi hiyo? Ya ngapi hiyo? Shule ya nne inajengwa kule kata ya Kirongwe. Watoto wetu kutoka Jojo, Jimbo na kule Banja wanatembea umbali mrefu kuja Kirongwe. Tunajenga shule mpya ya sekondari katika kata ya Kirongwe eneo la Jimbo. Ya ngapi hiyo? Niseme nisiseme? Kubwa lao kabisa ndugu zanguni, inajengwa shule ya zaidi ya bilioni 3 katika kata ya Kilindoni katika kijiji cha Dongo. Shule ya ngapi hiyo? Shule ya ngapi? Shule ya tano ndani ya miaka mitano, shule 5 za sekondari. Dhamira, nia, lengo la Daktari Samia Suluhu Hassan, vijana wetu wanaosoma katika shule za msingi wakimaliza elimu yao ya msingi ni lazima wote waende sekondari, na sekondari lazima zijengwe, na Daktari Samia lazima amejenga shule hizo kwa ajili ya vijana wetu. Tupige makofi Dr. Samia tafadhali. CCM oye! Niseme nisiseme? Sambamba na shule hizi za sekondari, mwaka 2020 wakati mimi mliponipa ridhaa ya kuwatumikia hapa wilaya ya Mafia kulikuwa hakuna hata chuo hiki. Leo naomba niwaambie watu wa Ndagoni, naomba niwaambie watu wa Tumbuju, ndani ya miaka mitano Daktari Samia Suluhu Hassan alileta fedha kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha VETA kilichojengwa kwenye kata hii ya Ndagoni. Kilikamilika toka mwaka 2023, kimeanza kutoa mafunzo mwaka jana 2024 mwezi wa pili. Hivi tunatarajia tarehe 15 mwezi wa 11 vijana wetu waliopata mafunzo pale kwa kipindi cha mwaka mmoja wanaanza kugraduate. Hapo vipi? Kwa hiyo tuna chuo cha VETA kiko vizuri na fani nyingi zinatolewa pale. Niwaase, niwaombe sana wale vijana ambao wanataka fani mbalimbali za ufundi, hatuna haja sasa ya kwenda Bagamoyo, hatuna haja ya kwenda Kibaha, hatuna haja ya kwenda Kibiti. Fani hizo zinapatikanika hapa hapa, chuo tunacho hapa hapa, na vijana wetu watasoma hapa hapa na watakaa pale pale. Kijana kusoma kwa mwaka mzima katika chuo chetu kama atakaa pale pale ni 120,000, na wale wanaokwenda na kurudi shilingi 60,000. Mwenyezi Mungu tunataka atupe nini? Makofi mengi kwa Dr. Samia.